Haleluya, haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu Angels on Assignment, malaika kazini, malaika kazini, na maajabu ya Mungu jinsi ambavyo anatumia malaika kufanya kazi katika wakati wetu. Unatakiwa uweke msingi wa imani katika malaika ili upate faida ya kuweza kuona kwamba mambo ambayo ungetamani uyafanye yanafanyika kirahisi kwa sababu ya neema ya malaika. Ulimwengu huu una siri ya ajabu sana. Watu wanatumia malaika wa giza kufanya mambo yao, lakini sasa Mungu anataka ujue nuru yang'aa gizani. Lazima tutumie malaika wa nuru kufanya mambo yetu tofauti tofauti, na lengo ni kukuweka katika hali ya kumtegemea Mungu kwamba Mungu ana jeshi lake linalofanya kazi kwa namna ya ajabu. Tulikuwa tumesema ya kwamba malaika, tunaangalia kwamba malaika wana uwezo wa kufanya kituo kama mapepo wanavyoweza kufanya kituo juu ya mji, juu ya eneo, juu ya mtu, juu ya kitu, wakafanya kituo. Ukisoma katika Zaburi 34, Biblia inasema na malaika wa Bwana watafanya kituo. Mungu atawatuma malaika watafanya kituo. Kuna vituo zaidi ya milioni 30 vya kichawi duniani. Lakini pia kuna vituo vingi sana vya majini. Iwe njia panda, iwe kwenye mapango, iwe mashuleni, iwe ni vituo vya mashetani. Iwe ni kwenye milima, iwe ni vituo vya mashetani, iwe kwenye nyumba za watu, mashetani wanafanya vituo. Na wanapofanya vituo, yale maeneo yanaleta athari mbaya sana, kwa sababu unaweza ukaona maongozi ya utendaji wa kishetani usio kawaida. Siri mojawapo ya kwamba eneo lolote ambalo malaika wakifanya kituo linakuwa na mwongozo fulani. Leo hii malaika wengi hawana nguvu kwenye vituo vya makanisa, ndio maana watu hawana mwongozo wa maombi. Panapokuwa na mwongozo wa maombi, watu wanasikia neema ya Mungu ya kuomba kwenye kanisa, neema ya Mungu ya kutoa. Kanisa linapoingiliwa na wachawi, wachawi wanaweka vitu ambavyo vinawafanya malaika wa giza wafanye kituo cha kuwazuia watu ibadani, cha kuwafanya watu wasiombe, lakini pia kuwafanya watu watoke kama walivyo. Mimi sijajua wewe unasali wapi. Critical issue ya kanisa ni kubwa sana. Critical issue ya kanisa ni kubwa sana kwa sababu kanisa limeingiliwa, linapokosa maombi tayari kunakuwa na shida ya utendaji wa nguvu za Mungu, utendaji wa neno, na ile sababu ya kanisa kuwepo inapukutika. So nataka uzingatie hili. Mungu anafanya maajabu kupitia malaika kufanya kituo. Unapoomba unapeleka malaika kuwa na kituo, hasa maombi yale ya kukabidhi maeneo. Ni muhimu ukawa na maombi ya kukabidhi maeneo kwa njia ya maombi ya kuweka madhabahu. Jifunze kuwa na madhabahu kazini, nyumbani. Jifunze kuwa na madhabahu. Nini maana ya madhabahu? Maana yake kitu ambacho kinamuunganisha Mungu na eneo lile, kile kitu ni madhabahu. Kwa unapoombea kwamba hii nyumba itakuwa na muunganiko na Mungu kwa sababu ya kitu hiki na kitoa sadaka, basi nitakuwa naomba na kufanya hivi na kufanya hivi, basi unatengeneza madhabahu na malaika wanafanya kituo mahali pale kwa ajili ya utendaji wa kimungu, ili ufalme wa Mungu uweze kudhilika mahali pale. Ni muhimu sana ukajue ya kwamba hakuna mtu anayejitawala mwenyewe, ila mtu anatawaliwa na ufalme. Na hawa ni wanajeshi wa ufalme. Wanapotumika, wanatumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na unapowatumia malaika lazima uyajue mapenzi ya Mungu ili uone ya kwamba kile wanachokifanya kinafanyika kwako.
Maana wao wanalihudumia neno, hawakuhudumii wewe. Wanaliheshimu neno, hawakuheshimu wewe. Kama watakuheshimu wewe kwa sababu unaliheshimu neno. Kwa ni muhimu sana unachokiomba chochote usikiombe sawasawa na anavyosema katika Yakobo 4 ya kwamba hata mwaomba hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, mwaomba mvitumie kwa ajili ya tamaa zenu wenyewe. Ni muhimu chochote utakachoomba kiombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Let's say kwamba unaomba ili upate neema ya malaika kufanya kituo kwenye uchumi wako. Omba ya kwamba Mungu niinue uchumi huu kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya jina lako. Unapoomba kulenga mapenzi ya Mungu, malaika wanafanya kituo. Mungu niguse niwe na huduma kubwa ili watu wengi waujie ufalme wako. Unapoomba kugusa mapenzi ya Mungu, Mungu anafanya kituo. Mungu mwokoe mume wangu ili familia yangu ikujue yote na twende mbinguni. Unapoomba kwa kulenga mapenzi ya Mungu, malaika wanafanya kituo kwenye ndoa yako. Kwa chochote kinacholenga mapenzi ya Mungu, anasema utangulizeni kwanza ufalme wa Mungu na haya yote mtazidishiwa. Unapoomba kwa kutanguliza, yani vipaumbele, priority yako ya kwanza inapokuwa Mungu, Mungu anatuma malaika. Kwa sababu unapomtanguliza Mungu, Mungu ana assume ya kwamba umempa nafasi ya kwanza ambayo kimsingi ndio nafasi yake. Wanapopata Mungu nafasi yake kwenye maisha yako, anatuma jeshi lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi ya pili ya malaika katika awamu hii ya pili ni kwamba malaika wana kazi ya kuamsha. Ukisoma katika Zekaria 4, katika Zekaria 4 tunaona malaika wanafanya kitu cha ajabu sana. Zekaria 4 mstari wa kwanza anasema, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshavyo katika usingizi wake. Akaniamsha kama mtu amshavyo katika usingizi wake. Hawa ni malaika wanaohusika na kitengo cha kuleta uamsho. Yamkini utendaji wako kazini umekufa. Yamkini maombi yamekufa, unahitaji roho ya uamsho. Yamkini upendo umelala kabisa, unahitaji uamsho wa ndoa. Yamkini umelala kimipango, unahitaji uamsho wa utendaji ili ufanikiwe. Yamkini una huduma ila hauna mtu wa kukuinspire, yani mtu wa kukuhimiza au mtu wa kukunani. Malaika anakuamsha kwa kuconnect na mtu ambaye yuko fire, anafanya vitu fulani ambavyo wewe umeitiwa kuvifanya. Hawa malaika ni wa ajabu sana. Labda unatakiwa uvuke lengo fulani, Mungu anakuamshia roho ya maombi. Labda unatakiwa uvuke kiwango fulani cha uchumi, Mungu anakuamshia roho ya utoaji usio kawaida. Labda unatakiwa uweze kuondoka sehemu ambayo ulipo, muda umekwisha, Mungu anakuamshia, malaika anakuja anakuamshia hamu ya kutaka kuhama lile eneo. Hiyo ni neema ya ajabu sana. Unapokutana na malaika wa uamsho, anakuamsha kama mtu alale usingizi. Usingizi ni hali ya kichawi ambayo mara nyingi inawapata watu. Wanajikuta tu wamejisahau kufanya kile ambacho kingewapeleka hatua ambayo Mungu angetaka kuiona ndani ya maisha yao. Kila mtu ana hatima na kila hatima inahitaji uamsho. Ili kuifikia kesho yako au hatima yako, unahitaji kuamshwa. Kuamshwa kiuchumi, kuamshwa kiutumishi, kuamshwa kimipango, kuamshwa katika kusudi la Mungu, kuamshwa vyovyote vile. Pokea neema mahali ulipolala. Amka wewe usinziaye katika wafu, Mungu akuamshe. Akuamshe katika kipawa, akuamshe katika hali ya kumtafuta Mungu, akuamshe katika hali ya mafanikio kiuchumi. Awaamshe watu kwa ajili yako ambao wanatakiwa wakuajiri, labda wamelala. Maovu shetani wamewafanya walale wasikukumbuke. Mungu akawaamshe kifikra, Mungu akawaamshe kikumbukumbu, wakapate kutazama tena. Neema ya kibali kujii. Lakini pokea neema ya kuamshwa. Katika hizi nyakati za mwisho tunahitaji kuamshwa sana kimaombi. Pokea neema ya kuamshwa kimaombi, ukasikie kuamka upya kumtafuta Mungu. In the mighty name of Jesus Christ. Lakini pokea neema ya kuamshwa kuanza kuhusiana upya na Roho Mtakatifu. Labda utakiona kitabu cha kiroho, malaika wakakuamshe kukisoma ili upate connection na maarifa fulani ambayo yatakufanya usiangamie siku fulani na wakati fulani. Pokea neema ya kuamshwa Katika hali ambayo labda ulikuwa unaona kabisa unakata tamaa, ni kama umelala usingizi, hauoni tena kuishi maisha ya utakatifu. Mungu akaamshe neema ya wewe kusikia maisha ya utakatifu yanaamshwa ndani yako, yanakuja yanainuka tena. Ondoka uangaze hapo ulipo, maana nuru ya Bwana inakuja. Malaika wakakuletea nuru itakayokuamsha, nuru ya ufahamu, nuru ya mazingira, nuru ya kibali. Pokea neema ya kuamshwa in the mighty name of Jesus Christ. Lakini yupo malaika mwingine anahusika na maombi. Ukisoma katika Ufunuo 8 mstari wa 3, anasema yule malaika akachukua chetezo, akajaza uvumba katika ndani ya ile chetezo, akaweka pamoja na maombi ya watakatifu, akayamwaga yakapanda mbele ya madhabahu, yakapanda mpaka alipo Mungu. Ndipo sasa akachukua tena ule moto madhabahu akaumwaga katika nchi, kukawa na tetemeko na radi na reaction mbalimbali. Pokea neema ya kujua ya kwamba unapoomba yupo malaika anachukua maombi yako, na unapoomba weka imani sawasawa na Marko 24 mstari wa 10, Marko 11:24 anasema yoyote myaombayo basi yaminini mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amini wakati wowote unapoomba ukiweka imani, malaika anapata neema ya kupata kibali ya kuichukua yale maombi. Kumbuka, maombi yenye imani ndiyo yanayojibiwa, maana pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa maombi yako hayapendezi kabisa pasipo imani. Lazima uwe na uhakika na unachokiomba. Shetani anainua vitu vingi kukatisha tamaa na vitu vingi, ya kwamba unachokifanya hakiji, unachokiomba hakiwezi ukakipokea, unachobisha hakitafunguliwa, unachokitafuta hutakiona. Lakini devil is a liar. Shetani ni mwongo. Usije ukaweka doubt kwa Mungu. Mungu ni mwaminifu, ni Mungu anayejibu, akujibu siku ya dhiki, na jina la Bwana likuinue. Naona unaenda kuinuka, naona unaenda kuinuka upya na imani mpya, na Mungu ataanza kufanya. Roho ya kukata tamaa inakuachia. Yuko malaika wa maombi anayewetia imani ndani ya watu. Pokea neema ya malaika kukutia imani, kukutia nguvu, kukupa mazingira ambayo yatakusaidia. Malaika wa maombi akahusike na kufanya maombi yako yasiishie njiani, upate msukumo wa Roho Mtakatifu kuomba na kuomba kama Yesu alivyoomba Getsemani. Alipokuwa akiomba, malaika akaja akamtia nguvu ili amalize maombi, na amalize maombi ili apate neema ya kuingia katika zoezi la msalaba, katika kazi kubwa ya msalaba ambayo alikuwa anaiendea. Ndugu unayeniangalia, mtakatifu unayeniangalia, mtu yoyote unayeniangalia, yupo malaika anahusika na maombi. Kumbuka, maombi ni ya muhimu sana katika ulimwengu huu, kwa sababu huu ulimwengu unatamani kudhihirisha kitu ambacho kimo ndani ya huo ulimwengu. Ulimwengu ni mfumo. Kwa mfumo wa shetani kutoka kuzimu, unatamani kudhihirisha kitu kilicho ndani ya shetani. Roho ya uasi, roho ya uchafu, ufisadi, tabia zote za kipepo zinatamaniwa sana na mashetani kudhihirishwa ndani ya watakatifu. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu ameokoka kwa sababu anakosa maombi, anadhihirisha tabia za uchafu, anadhihirisha tabia za uchoyo, ufisadi, kiburi, anadhihirisha tabia ambazo ziko kuzimu, anadhihirisha tabia za ukahaba, anadhihirisha tabia mbalimbali ambazo haziendani na Mungu, kwa sababu roho zote zinatamani kudhihirika, kama ambavyo Roho wa Mungu anasema katika Yakobo, hututamani kiasi cha kutuonea wivu. Kwa nini anatamani kuona wivu? Hiyo ni tabia ya roho yoyote, iwe mbaya iwe nzuri, zinaona wivu ili kudhihirisha karakta, kudhihirisha ile asili yao. Sasa unapoomba, Roho wa Mungu anakujenga. Ndio maana anasema katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake mwenyewe, anajijenga. Kwa unapoomba unajengwa. Kwa huyu malaika anahusika na kukutia nguvu uendelee kumtii Roho Mtakatifu, kujijenga katika imani ya maombi, kujijenga katika imani takatifu. Kwa njia ya maombi unaingiza kitu kinachojenga mahusiano yako na Mungu, kinachojenga uwezo wako wa mamlaka, kinachojenga pendo lako, kinachojenga imani yako. Kila kitu kizuri kinajengwa. Kwa unakuta unakuwa utukufu hata utukufu, imani hata imani, nguvu hata nguvu, unyenyekevu hata unyenyekevu, uaminifu mpaka uaminifu. Kwa maombi ni ya muhimu sana. Pokea neema ya malaika wa maombi akakutie nguvu kwa kuleta reaction kama alivyofanya katika Ufunuo, kwamba Alipochukua maombi ya utakatifu kukawa na reaction ya thunder, ya light, ya kila mtikisiko, kila ngurumo. Maana yake hayo ni matokeo yanayokuja. Mungu ni Mungu wa matokeo, anajibu maombi. Pokea neema ya upako wa majibu kupitia huyu malaika. Mungu akajibu mahitaji yako in the mighty name of Jesus Christ. Naona Mungu anaenda kujibu katika mambo ya ajabu. Utasema huyu ndiye Mungu tunayemngoja anisaidie, atusaidie. Mungu anaenda kukusaidia in a mighty way, in a mighty way, in a mighty way, katika namna ya ajabu ambayo wewe hukuwahi kujua ya kwamba Mungu atafanya namna hiyo. Nataka niseme kitu kimoja. Yuko malaika anahusika na kuwafanya watu wafuate kusudi la Mungu. Huyu ni malaika ambaye anajitahidi kuishikilia mapito yako, anajitahidi kuhakikisha unakutana na watu watakaofanya ufuate kusudi la Mungu. Malaika ambaye atahakikisha unakutana na mazingira yatakayokufanya ulitumikie shauri la Bwana. Kama wewe ni mwanajeshi, ukutana na mazingira ya kijeshi. Kama wewe ni mfanya biashara, ukutana na mazingira ya biashara yako kufanikiwa. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ukutana na mazingira matakatifu yatakayokutenga ili uwe chombo cha heshima kimfaacho Bwana. Kwa huyu ni malaika ambaye anahusika na kumwongoza mtu katika njia ambayo anatakiwa aiende. Kumbuka, hauwezi ukafika mahali pasipo njia ya kufikisha hapo mahali. Kwa malaika huyu anafungua njia, anakuwa kama burudoza inayotengeneza njia ya watu kufika mjini. Anakuwa kama greda inayotengeneza njia mahali pasipo na njia. Pokea neema ya malaika huyu ambaye atakufanyia njia mahali pasipo na njia. Bwana akamtume malaika katika njia zako ili upate kuokolewa katika mabaya na kutengwa na watu ambao ni destiny kila watu ambao wanaweza wakaua hatima yako. Kumbuka, malaika wa giza kazi yao ni kukutanisha na mazingira au na njia ambazo zitaua hatima yako, zitaua kesho yako na zitaua pale ambapo Mungu anataka akupeleke, wao wanachepushe. Maana ipo njia inaonekana sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo ya kushikiliwa na malaika. Bwana akawatume malaika katika njia yako, wakaifanikisha njia yako, lakini pia wakakuongoza hata ufike mahali unapotakiwa ufike. Tunamuona huyu malaika alimuongoza Petro. Ukisoma katika ile Matendo 12, alimuongoza Petro mpaka nje ya gereza. Hawa ni malaika ambao wanahusika na hatima ya mtu. Walijua Petro ana hatima ya kulisimamisha kanisa. Hata kama mtume mwingine Yakobo ameuawa, inabidi huyu malaika atume kwa ajili ya Petro. Pokea neema ya watu kukuombea na wewe kujiombea. Upate malaika ambaye atakutoa kwenye gereza ambalo limekufunga, aidha ni gereza la dhambi au la umaskini, ni gereza la kisiasa, ni gereza la roho za ukoo, ni gereza lolote lile ambalo limekufunga hapo. Kama Petro aliweza kutoka sehemu ambayo asingeweza kutoka, walinzi wamekaa zaidi ya malango manne, 1, 2, 3, 4, anatoka. Mimi nakuona wewe unatoka in the mighty name of Jesus Christ. Yuko malaika atafanya, maana Mungu ni yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ndivyo alivyo, anaenda kufanya. Utaenda kutoka kwenye lango la kwanza mpaka la mwisho, mpaka ukombozi wako umekamilika, ili kuvunja kila nila. Pokea neema ya Mungu ya ajabu ya kutoa katika vifungo vigumu kupitia huyo malaika. Na muona malaika atakaye kuongoza kutoka sehemu ya hatari, atakaye kuongoza kutoka sehemu ambayo ulibidi uangamie, atakaye kuongoza kutoka sehemu unayokwama, atakaye kuongoza kutoka kwenye jangwa, kwenye matope, atakaye kuongoza kutoka kwenye ndoto mbaya, atakaye kuongoza kutoka kwenye urithi mbaya, atakaye kuongoza kutoka sehemu ambayo umekaa muda mrefu. Tunaona huyu malaika ni wa ajabu, aliwaongoza wana Israeli katika mapito ya ajabu sana. Wakati wanakaribia bahari ya Shamu, unaona kabisa kulikuwa na jambo la ajabu. Aliwatangulia mbele, akawa anawaongoza jinsi ya kupita katika ile sehemu, lakini akawamislidi adui zao. Wakati wa Misri, jeshi la Misri linawafuata Israeli ili wasiweze kuvuka. Yule malaika aliwachelewesha maadui zao. Wanatembea na magurudumu, wanakanyaga farasi zinakanyaga pale pale, wana march, lakini hawaendi mbele. Pokea neema ya maadui Wanaojaribu kusogelea hatima yako, wanaojaribu kusogelea kipawa chako, wanaojaribu kusogelea huduma yako, oh Bwana akawafanye wakanyage hatua isiyosogea, wakanyage hatua isiyosogea in the mighty name of Jesus Christ. Upako huo in the mighty name of Jesus Christ. Power, nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja. Malaika atakayewaongoza maadui zako wapotoshwe, anasema e Bwana utete nao wanaoteta nao, ushike ngao na kigao unisaidie. Bwana anaenda kukusaidia in the mighty name of Jesus Christ. Atume malaika awaangushe chini maadui na njia yao iwe utelezi. Maadui naona njia yao inaenda kuwa utelezi in the mighty name of Jesus Christ. Inaenda kuwa utelezi, watateleza. Badala ya kuja kwako watajishangaa, wanaenda sehemu nyingine. Badala ya kupiga wewe watajipiga wao wenyewe in the mighty name of Jesus Christ. Lebo shita paramasa. Shimo alilokuchimbia wanaenda kutumbikia wenyewe. Walijua utaanguka, hautaendelea na wokovu, wataanguka wenyewe. Walijua hautafika popote katika safari ya wewe kutembea na Yesu, lakini naona unaendelea mbele, utainuka tena. Asifurahi adui yako aliyekuona umeanguka, utainuka tena, na Bwana anaenda kuwa nuru yako. Naona malaika anatumwa katika njia yako na anaenda kuwavuruga maadui zako kama alivyofanya kwa wana Israeli, taifa la Mungu. In the mighty name of Jesus Christ. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Na neema ya ajabu naiona, nasikia upako wa ajabu, malaika anayekuongoza kutoka kwenye tatizo. Hii ni ajabu sana. Haleluya. Tusome andiko hili. Andiko hili katika Zaburi. Mimi nakwambia weka imani katika Mungu kuliko chochote kile. Nipo hapa naongea kwa niaba ya Kristo. Naongea kwa niaba ya Yesu. Oh, natamani ujue Mungu ana mpango na neno hili, maajabu ya malaika. Maajabu ya malaika katika namna ambayo hujawahi kuiona. Naona malaika wanatumwa kwako. Naona neema hii inakuja kwako kwa namna ya ajabu. Hebu angalia andiko hili takatifu katika Zaburi 91 mstari wa 10. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako. Oh my God. Atakuagizia malaika wakulinde katika njia zako. Hiyo ni neema ya ajabu sana. Wako malaika ambao wameagizwa wakulinde kuanzia sasa katika njia zako zote, njia za utakatifu, njia za uchumi, njia za mahusiano yako, njia za mipango yako. Katika njia ya mtu anakuwa na maadui wengi ambao hawajui. Na hii sehemu malaika wanaotuongoza kutoka katika mabaya ni malaika wa ulinzi. Kwa ufupi, ulinzi ni wa muhimu sana. Unaona katika hata majeshi ya Marekani, maybe ni Korea au ni China, wanaweka bajeti kubwa katika ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu kuliko wizara ya elimu, kuliko wizara ya afya, kwa sababu ulinzi ni jambo kubwa. Maana kumbuka, mtu akijenga nyumba, asipojenga Bwana anafanya kazi bure. Mtu akiulinda mji, Bwana asipoulinda anafanya kazi bure. Na hata uwe na kiburi au uwe mnyenyekevu, hili linakuhusu. Mwanadamu hana thamani yoyote katika kile anachokifanya, hata ujenge ulofa au ulime ekali nyingi, pasipo ulinzi wa Mungu unafanya kazi bure. Unakumbuka ile mtu alikuwa amelima katika Biblia, Yesu anasema hivi, alijiwekea akiba katika nafsi ya kujiwekea akiba kwa Mungu. Wewe unayemtegemea Mungu, namuona malaika anakuja. Unayemtegemea Mungu ambaye nguvu zako zatoka kwa Bwana. Wewe ambaye unasimama na Mungu kama Daniel alivyosimama, akalindwa katika njia ya kuliwa na simba, katika tundu la simba, malaika akafunga vinywa vya wale simba. Ndio namuona malaika huyo huyo anakuja kuwafunga maadui kwenye vinywa vyao ofisini. Wanafungwa vinywa wanaopinga huduma yako, wanafungwa vinywa wanaopinga usiolewe. In the mighty name of Jesus Christ. Pokea neno hilo la kinabii. Ili neno liko imara zaidi. In the mighty name of Jesus Christ. Rapo shika rapa. Anasema katika njia zako zote, sio moja. Njia zako zote Mungu atawaagiza malaika wakulinde. Neema ya ajabu sana inakuja kwako. Levo shita rapa sana. Sante Yesu. Sante Yesu. Ulinzi ni wa muhimu sana, kwa sababu kama hata mwili wako ukikosa ulinzi unakufa muda wote. Kama nafsi yako ikikosa ulinzi unakuwa kichaa muda wote. Kama roho yako ikikosa ulinzi ndio kabisa. Unaelewa ninachokisema? Watu hawasahau kuweka ulinzi hata kama ulinzi wao hawafai.
Wanaweka ulinzi wa mageti, ila wachawi wanaingia. Hata kama geti ni la umeme, mchawi anaingia, anaiba hatima ya mtu, anaiba afya ya mtu, anaiba ndoa ya mtu. Wachawi wanaingia. Pokea neema ya wewe kuwa na ulinzi ambao ni ulinzi wa kweli, tofauti na ulinzi wa mageti, ulinzi wa umeme na CCTV kamera na vitu hivyo vyote havifai. Ipo kamera nzuri ambayo ni malaika wa ulinzi. Pokea neema ya ulinzi wa Bwana ambao upo katika mwili na katika roho. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni wa thamani, kama ambavyo naona watawala wanalindwa kwa namna ya tofauti, lakini bado wanakuwa assassinated. Wengi wamekuwa assassinated kwa sababu hawana ulinzi unaojitosheleza. Malaika hawa ambao Mungu anawatuma katika njia yako ni ulinzi tosha. Wakawe ukuta wa moto wa malaika sawasawa na Zekaria 2:5 kukuzunguka. Kuna wakati mwingine watu wanashambuliwa, hawajui Mungu anawalinda. Atasikia tu nguvu ya giza kwa mbali, lakini kumbe malaika wameingilia kati, ghafla nasikia amani. Kuna wakati unakosa amani ghafla, Mungu anakusukuma kuomba ili malaika waje kulinda. Kuna wakati unasikia shida, uzito, Mungu anakusukuma omba mwanangu, omba mwanangu, ili malaika waje kulinda. Mara ngapi umetembelewa na malaika, ulikuwa unawaona kama watu katika ndoto, hukujua wamekuja kulinda. Unashangaa unafukuzwa na watu na mishale, na anakuja mtu anakusaidia, kumbe ni malaika. Mara nyingi ndio maana kama unakosa shukrani, utakuwa unakosea sana, kwa sababu Mungu anatumia mazingira mbalimbali kukulinda. Kama si huruma zake ungekuwa umeshangamia. Anasema lakini ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Ni huruma za Mungu, sio ujanja au chakula chako unakula ni kizima au mazingira uliopo hakuna wauaji. Sikiliza, ni huruma za Mungu kwamba uangamii. Mara ngapi amekulinda na nyoka na wanyama wabaya? Mara ngapi amekulinda na majambazi? Na mara ngapi amekulinda na watu wabaya ambao wewe hujui wanakutafuta nafsi yako? Pokea neema ya kujua unalindwa. Nazidisha tegemeo ili Mungu ajitukuze katika ulinzi. Ninaona malaika wanaenda kulinda nafsi yako, wanaenda kulinda watoto wako, wanaenda kulinda uchumi wako, wanaenda kulinda jina lako linaloitwa na kila usiku litalindwa kuanzia sasa in the mighty name of Jesus Christ. Pokea neema liko sita ya mianya ambayo shetani anaiona mbele ikalindwa na malaika katika njia zote za mafanikio zinazokuja mbele. Hiyo ni mafanikio ya wewe kuingia kwenye ndoa, hiyo ni mafanikio ya kuingia kwenye milionea, hiyo ni mafanikio ya kuingia kwenye huduma kubwa, hiyo ni mafanikio ya wewe ndugu zako kuokoka, wakalindwe wasife mpaka wameokoka in the mighty name of Jesus Christ. Huyo ni malaika wa ulinzi. Kwa leo tutaishia hapo. Mungu akubariki sana. Asante Yesu. Amen.